Mi preoccupa la situazione creatasi nel corridoio di Lachin nel Caucaso meridionale. In particolare sono preoccupato per le precarie condizioni umanitarie delle popolazioni.
Mara baada ya tafakari na sala ya Malaika wa Bwana kwa waamini na mahujaji waliofika katika uwanja wa Mtakatifu Petro, Vatikani, Dominika ya 4 ya Majilio tarehe 18 Desemba 2022, Baba Mtakatifu Francisko ameelezea juu ya wasiwasi wake kuhusu hali halisi iliyoundwa huko kwenye mkondo wa Lachin katika Caucasus Kusini. Kwa namna ya pekee wasiwasi kwa hali halisi ya kibinadamu kwa watu ambao wanayo hatari mbaya sana wakati wa msimu huu wa baridi. Kwa maana hiyo, amesema, ninaomba kila mmoja anayehusika ajitolee kutafuta suluhisho za amani kwa manufaa ya wananchi. Aidha, ameomba kusali kwa ajili ya amani ili vurugu katika nchi ziishe na kuanza kuchukua njia ya majadiliano katika kushinda migogoro ya kisiasa na kijamii ambayo inatesa watu. Baba Mtakatifu Francisko amewasalimia wote ambao wamefika Roma, kuanzia watu wa Italia na kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Vilevile akiendelea amesema, kwa Bikira Maria ambaye liturujia inatualika kutafakari katika Dominika ya 4 ya Majilio, tumuombe aguse mioyo ya wale ambao wanaweza kusimamisha vita nchini Ukraine. Tusisahau mateso ya wale watu, kwa namna ya pekee watoto, wazee na watu wagonjwa. Tusali, amerudia kusisitiza. Hatimaye amewatakia watu wote Dominika njema na mchakato wa safari ya hatua ya mwisho ya Majilio. Tafadhali wasisahau kusali kwa ajili yake. Amewatakia mlo mwema na kuwaaga wote.
Dhambi zetu nyingi zatusonga na kutufungia njia ya mbinguni.